Kamali Ndalawa, mratibu wa afya ya kinywa na meno mkoa wa Mara. Kuhusu hii dhana potofu juu ya ung'oaji wa meno ya plastiki, ni shida ambayo tumeshaibaini katika mkoa wa Mara, hasa katika wilaya za Serengeti na Tarime, ambapo kiuhalisia ni jamii ambayo zamani, ni dhana ambayo zamani ilikuwa haijulikani. Unaona, watu walikuwa wanaona kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo maana yake mtoto mdogo anapopatwa na homa alikuwa anapelekwa kwa mganga wa kienyeji na kuweza kutolewa meno ya plastiki ambayo kiuhalisia sio meno ya plastiki, bali ni viini vya meno ambayo baadaye yanakuja kuwa makubwa ambayo mtu anaishi nayo maisha yake yote. Kwa hiyo kwa wakati huu tumeamua kuweza kupeleka hii elimu katika wilaya hizi za Tarime na Serengeti ili kusudi kutoa hiyo dhana potofu juu ya meno ya plastiki, ambapo kiuhalisia hakuna meno ya plastiki. Hii itasaidia kuweza kunusuru maisha ya watoto wachanga, ambapo tumebaini asilimia kubwa ya watoto wanapoteza maisha kutokana na kung'olewa meno ya plastiki, ambayo ni dhana potofu, ambapo hiyo imeweza inasababisha kupoteza maisha sababu ya vitu vingi, ambapo kimojawapo ni kupoteza damu nyingi sana, lakini pia kupata maambukizi ya bakteria ambayo baadaye yanasababisha homa kali kupanda, kuishiwa maji mwilini, ambapo mwishowe huweza kupelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo kupitia hii elimu ambayo tunaitoa kwa halmashauri hizi za Serengeti na Tarime, inaweza ikatoa hiyo dhana potofu na kuweza kunusuru maisha ya watoto wengi ambao wamekuwa ni wahanga wa hii dhana potofu katika jamii.
Pamoja na Serengeti.
Pia hii dhana potofu inatakiwa kwa wanajamii wote wanaokaa mkoa wa Mara waweze kuitoa kwenye akili zao, kwamba wakae tu wakijua kwamba hakuna meno ya plastiki kwa binadamu, kwamba plastiki haiwezi kaingia ndani ya mwili wa binadamu, ni kitu ambacho hakiwezekani, bali ni viini vya meno ambao kiuhalisia ndo jinsi binadamu alivyoumbwa, kwamba anakuwa na kiini cha kwanza kwa ajili ya meno ya utoto, lakini pia anakuwa na kiini cha utu uzima kwa ajili ya meno ya kikubwa. Kwa hiyo pia kutokana na kwamba imeonekana pia ukiachana na hizo halmashauri mbili, kuna halmashauri zingine kama Musoma kama ulivyosema, tutaendelea pia na kutoa mafunzo, kwa kuwa kwa sasa hivi tumeshafanya hizo halmashauri mbili, Serengeti na Tarime, lakini pia tutaelekea pia hata katika halmashauri zingine kwa ajili ya kuweza kuwapatia elimu wanajamii au wananchi katika maeneo hayo.
Naitwa Dr. Willy Elias Mchomvu. Mimi ndio mratibu wa afya ya kinywa na meno katika wilaya hii ya Serengeti. Kimsingi katika siku ambazo ninazo furaha ni siku hii ya leo ambapo viongozi wangu mbalimbali kutoka mkoani na wizarani na hapa katika wilaya, kamati hii kuu, yani kamati ya ulinzi na usalama, tunakutana na tukiongelea kile ambacho siku zote huwa nakisema. Ujue ulimi unaoleta kitu kipya kinaweza kikaungwa mkono na walio wengi na ukajua kwamba ni kweli, lakini ulimi unaosema kila siku kila siku watu wanasema ah, huyu Mchomvu ni kile kile cha kila siku anachosema. Sasa leo ndio furaha yangu, nashukuru na kazi inaendelea kuhusu uvumi huu wa meno ya plastiki na kukata vilimi holela ambao kwa kweli unaleta shida katika watoto wetu na taifa jipya.